Tunakuja kumreti mchezaji ambaye aliocheza mechi nyingi na mchezaji ambaye hata mechi sita hazijafikia. Lakini kwa mimi naona Mtale Joshua ni machachari sana. Kocha namshauri kitu kimoja. Kitu kimoja, tunaenda kwenye mchezo wa maamuzi. Mpira ni mchakato. Edwin Charles Balua bado yupo kwenye mchakato. Kwa hiyo katika mchakato huo huo ndio haya yote yanayoonekana.
E bana, Jumatatu tulivu sana ambayo imeambatana na hali nzuri ya hewa kwa namna ambavyo unatazama hali fulani hivi ya hewa ambayo imechangizwa na uwepo wa mvua za rasharasha. Tunasema mvua imekuwa inakata, lakini mvua imekuwa inarejea tena kwa muda. Sio mvua ambayo labda inaweza ikakukera, lakini sio mvua ambayo pia inaonyesha kwa usumbufu. Lakini pia utaona hata mazingira ambavyo yalivyo mtaani, kwa maana ya kwamba barabarani foleni zimekuwa ndogo. Hii pia imepelekewa na siku ya leo ni maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Kwa waumini wa madhehebu ya Kiislamu wanafahamu hilo. Siku ya leo ni siku ya Maulid. Hata huko mtaani unaona mazingira kwa tofauti. Sasa mimi nimefunga safari mpaka Tabata. Nimemfuata moja kati ya watu ambao nimeamua kukuletea exclusive interviews na tumefunga safari mpaka nyumbani kwake. Wenye nyumba ya hapa ndiko sehemu ambayo mimi sitaki kusema nani ambaye nimemfuata hapa, lakini baada ya kuanza kututazama utaangalia mwenyewe nimemfuata nani. Hapa ndipo ambako nimemfuata mgeni wangu, lakini pia tunabisha hodi, ndivyo ulivyo utaratibu. Wenye nyumba bana, mimi nabisha hodi hapa, na utaratibu ni kwamba unapokaribishwa unavua viatu kabla hujaingia nyumbani kwa watu. Wenye nyumba wanatufungulia bwana. Ah, shehe wangu. Vipi? Bwana naona ni kona nyingi.
Salamu. Salamu alaikum.
Wa salam, vipi hali lakini?
Safi, karibu.
Bwana naona mpaka nimekupata.
Karibu bwana, karibu sana.
Sawa, asante, asante.
Karibu.
Bana mtazamaji, sisi tumefika. Nadhani umemwona mtu mwenyewe ambaye nilikuwa tumemfuata. Ukiona tu inembo, nafikiri haikupotei. Nimesema ukiona wakati Simba wana zile moment zao kama wanashangilia goli, utaona kuna mtu mmoja anasimama anapiga salute. Nyinyi mkamuita mzee wa saluti. Nyumbani kwake hapa. Mimi nimefika. Karibu.
Bwana, karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu.
Sasa nimefika mpaka ndani kwa mzee wa saluti. Hapa ndo nyumbani kwake bwana. Mzee wa saluti. Bwana, shukrani bwana, umetukaribisha.
Asante kwanza, hongera sana kwa sababu katika mafunzo yetu ya dini yanasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan, msiingie katika majumba, ghaira buyutikum, yasiyokuwa majumba yenu, hata tastanithu, mpaka muidhiniwe, watusallimu ala ahliha, na muwasalimu watu wa nyumba ile. Kwa hiyo hapo ni hongera. Umebisha hodi, nimekukaribisha na umesalimia. Kwa hiyo ninaweza nikasema karibu sana, hapa ndio nyumbani, hapa ndio kwangu.
Sawa. Mtazamaji, siku ya Jumatatu imekuwa ni siku ya bahati sana kwako, kwa maana ya kwamba siku ya leo jiji karibu maeneo yote ya mji wa Dar es Salaam yametawaliwa na hali ya mvua, kwa maana ya kwamba tunavyozungumza nje mvua inanyesha, na ukitazama mazingira ni utulivu, kwa maana ya kwamba hakuna jua wala hakuna mvua ya kutisha sana ambayo labda inaweza ikakupa rabsha rabsha za hapa na pale, lakini mvua inanyesha kwa wastani sana, kwa maana ya kwamba hali ya hewa imetulia. Lakini tukiachana na bahati hiyo ya siku ya leo Jumatatu, tunasema siku ya leo kwa waumini wa dini ya Kiislamu, mimi niseme salamu alaikum, kwa sababu siku ya leo ni maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siku ya leo manake ni siku ya Maulid, hivyo watu wanasherehekea. Salamu zikufikie tu huko nyumbani. Vipi hali yako mtazamaji, uhali gani? Mimi nakukaribisha, naitwa Rashid Kasim. Nimefunga safari, imenilazimu mpaka nifike Tabata, safari ndefu sana. Nimemfuata moja kati ya mashabiki maarufu sana Tanzania kwa upande wa football, lakini ni shabiki wa mnyama. Yeye amejitambulisha kwa nembo moja tu. Mara nyingi timu yake ikiwa inacheza uwanjani, kama haijapata goli basi ni kuna baadhi ya matukio utamwona yeye anapiga saruti.
Na akapewa jina la moja kwa moja ni mzee wa saluti. Lakini kuna scenario ambayo ilimpata mzee wa saluti. Nafikiri kwa wanaofahamu wadau wa soka watakuwa wanafahamu, hasa mashabiki wa soka, mashabiki wa Simba, bila kusahau hata mashabiki wa Yanga kwa ambao wanamfahamu mzee wa saluti. Alifiwa na baba yake mzazi ambaye makazi yake ni Kigoma. Mauti alimkuta, hivyo mzee wa saluti ilibidi asafiri kwenda kustiri mwili wa mzee, na alifanikiwa amefika, na taratibu zingine zote zikaendelea kama kawaida, lakini amerejea. Sisi tumefika hapa kuzungumza naye mawili matatu, kumpa pole kwa msiba ambao ameupata, kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu sisi binadamu kwamba tutarudi, tunasema kwa lugha rahisi wanasema tutarudi mavumbini. Lakini tukiachana hilo, timu yake imecheza, lazima atalizungumzia Simba Sports ambao wamepata suruhu ya bila kufungana ugenini nchini Libya katika mji wa Tripoli, wakicheza dhidi ya timu nzuri sana ambayo ilifika nusu finali msimu wa 2022 Al Ahli Tripoli ya huko, na matokeo yakawa hivyo. Mchezo wa marudiano utafanyika wiki hii hii siku ya Jumapili, itakuwa tarehe 22 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ni mchezo ambao kwanza nimeona mechi ambayo iliyovutia katika mzunguko wote huu, na bahati nzuri kwa kuwa hii wiki ndio kuwepo mechi zote nimejaribu kuangalia. Nilikuwa na mdogo wangu hapa, kuna mechi fulani tunabadilisha tunaangalia, kuna mechi fulani tunabadilisha tunaangalia hivyo. Nikaona katika mechi zote hizi zilizovutia ni mechi mbili. Mechi ya kwanza iliyovutia ni ya Simba Sports Club vs Al Ahli Tripoli.
Kwa nini yani?
Alafu na mechi ya pili ilikuwa ni ya Al Ahli na Gor Mahia.
Kwa nini?
Sababu ni zifuatazo, hasa hii mechi ya kwanza iliyovutia. Mechi ili kuvutia, unaangalia kwanza watu wameitwa, wameitika. Ukiangalia uwanja kweli waliitwa kule na ukaitika. Ndio maana unaona mechi iliingiza takriban watu 50,000 na kama na 50,000 kama na 600 hivi kama sijakosea. Kwa hiyo hii inaonyesha washabiki wanaoingia uwanjani 50,000 sio mechi ya kitoto. Lakini tunaona watu ambao wapo kwenye ukanda wa wale ni UNAF Afrika, yes, wale na hisi ni UNAF kwa sababu tuna CECAFA, wale ni UNAF. Jinsi wanavyoshangilia kwao na mori ilivyokuwa kweli, unaona huu ni mchezo wa high heavy, yani tunasema heavyweight. Lakini ndani sasa kwenye pitch unavyouona mchezo jinsi ulivyokuwa una kasi kuanzia tu dakika ya kwanza ile shambulio ile la Joshua Mutale ile, unaona kabisa huu ni mchezo ambao ulikuwa ni wa hadhi ya juu kabisa. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba nimeona mchezo mkubwa mzuri uliovutia, japo kuna matukio ambayo yalikuwa hayavutii, yani sikuyapenda.
Mfano kama matukio gani?
Unajua unapocheza na Waarabu kuna matukio ambayo wanafanya ambayo si ya kuvutia. Cha kwanza, kwanza niwape kongole Azam TV production wanazofanya. Lakini jana ile walikuwa ni kama wanaomba feed. Yaani kuomba feed ni kama kuna mzalishaji alafu wewe unafanya nini? Kama unanunua hivi, yani unaonyesha kupitia kwao. Ina maana chochote kinakuwa kwao. Cha kwanza feed yao ilikuwa sio nzuri. Kwa sababu gani? Wakionyesha tukio lolote la improper behavior, wanahamisha kamera, wanahamisha tukio. Mfano Shemalon Fondo nadhani alivyopiga sliding tackle ya kutoa mpira mpaka ukawa kona na watu ikaleta sintofahamu kwamba ni penalti nini. Pale pale walianza kurusha machupa. Walipoanza kurusha machupa, wale watu wa kamera wa kule sasa wakafanya nini? Wakaondoa, wakawa wanaonyesha mashabiki. Kama utakuwa ni una umakini zaidi, yani hata wewe kama utakuwa ukiangalia utakuwa unasema ah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, kwanza tuanze na nianze na kukupa pole kwa kadhia Ama kwa namna nyingine huwa tunasema alhamdulillah linapotokea, kwa maana ya kwamba kumtanguliza mzee mbele za haki.
Ya, asante sana. Katika vitabu vya Mungu, vitabu vya dini hivi, nasema na utapokuteni msiba, utapokukuteni basi msizungumze lolote zaidi ya kusema sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake ndiyo marejeo, kwa maana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yes, tarehe 28 mwezi wa 8 ni siku ambayo ilikuwa ni siku nasema ni mbaya kwangu, lakini ndio mambo ya Mwenyezi Mungu hayo. Ndifiwa na mzee wangu na namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yote yalienda salama salimini, na si kwa uwezo wangu tu. Nilipata faraja baada ya washabiki mbalimbali, sio Simba tu, Yanga, Azam na watu mbalimbali, kuanzia na funga naenda safarini nyumbani Kigoma. Baada ya huko nilifarijika mno, kwa sababu matatizo yote ambayo ilikuwa inatakiwa yasovike yalisovika kinamna yake, ambayo watu walifanya movement hiyo ya kusupport chochote kitu. Lakini wakati nimerejea katika majukumu yangu huku ya shughuli zangu, nikashauriwa jambo moja kwamba nisianze kwenda ofisini, nikae takriban wiki nzima, kwa sababu kuna matawi, makundi, mtu mmoja mmoja wanakuwa wanakuja nyumbani binafsi. Nadhani watu wengi kupitia Kajenjere bila shaka nao wataingia katika kumbukumbu kwamba mbona huyu interview nyingi anazifanyia tofauti na mazingira ya nyumbani. Kwa nini sasa hivi? Ni kwamba sasa hivi nilijipa wiki moja, na ambayo hiyo wiki moja kweli wa ndugu, jamaa, marafiki, makundi, wadau tofauti tofauti wanakuja kwa ajili ya kunipa pole, ubani, rambirambi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yameenda salama. Kwa hiyo na hii tunasema na hili limepita, kikubwa tumuombee dua mzee wetu na maisha mengine yameendelea.
Sawa, mtazamaji labda angependa kufahamu kwamba tunapozungumza nembo ya timu ni miongoni mwao pia ni mashabiki, ni nembo ya timu, na wewe ni moja kati ya mashabiki maarufu ambao jina la mzee wa Saluti sio geni. Moja kati ya watu mashuhuri sana ama viongozi ama watu ambao wanahusika zaidi na Simba Sports ambao uliona mkono wao, faraja yao ama neno lao, hata simu zao ni nani?
Cha kwanza ambacho nafarijika zaidi, kuna viongozi wa timu. Kwanza Ahmed Ali alikuwa tena ni mmoja wapo, alikuwa akinipigia wakati, yes, akawa ananipigia akaniambia kwanza zima simu, kutokana na simu zilikuwa zinaingia nyingi, mwingine akisema tu pole, mimi yani kama roho inaniuma nini, yani akawa kama ana direct mambo ambayo yeye, kwa sababu na yeye si ame experience kitu kama hichi, nadhani ni mwaka uliopita June.
Msemaji wa Simba.
Kwa hiyo
Ya Ahmed Ali alifiwa na baba yake mzazi, ndio nakumbuka.
akawa ananipitisha mle mle, zima simu baadaye hivyo. Kwa hiyo utakuta DM yako imejaa, WhatsApp yako imejaa, usiconcentrate sana na simu nini. Kwa hiyo nikawa nafuata vile vile, lakini pia uongozi wa Simba Sports Club pia kwa niaba ulituma nao mwakilishi kule Kigoma. Nilifarijika sana, lakini nilichofarijika kingine, kulikuwa kuna group kwa ajili ya tunasema watu wa michezo, walikuwepo wakina Jimmy Kindoki, Mwalimu Yanga, wakina nani. Kwa kweli nilifarijika sana, na kitu ambacho sio wengi walikuwa hawakijui kwamba mzee wangu mimi alikuwa ni mshabiki wa Yanga, na mtu ambaye sana alikuwa anamfuatilia sana ni Mwalimu Yanga na Kisugu. Mwalimu Yanga na Kisugu, yani hao wawili
Ndio watu ambao walikuwa wanapenda sana kuangalia.
kuwafuatilia. Kwanza akiongea Mwalimu Yanga ananipigia simu ananiambia, mbona Kisugu sijamuona? Kwa sababu Mwalimu Yanga na Kisugu ni watu ambao wako yani close sana yani.
Ni watu marafiki wa karibu.
Yes, of course. Na hata bahati nzuri ni Mwalimu Yanga alipopata tu taarifa kupitia mtandao moja kwa moja, yani kuachana na mchango huo kwenye group, moja kwa moja akatuma rambirambi yake, akaposti pale, sema da, mshabiki wangu sana. Na kweli kabisa alikuwa ni mshabiki wake mkubwa, na Yani alikuwa anavutia, yani tunaona hata mimi alikuwa yani kwamba lakini yeye Mwalimu Yanga akiwa na Kisugu akiwa pamoja tu, yani yeye alikuwa anafanya nini? Anaburudika sana na enjoy jinsi wanapocharulana nini hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini kipekee zaidi makundi mbalimbali. Sunderland the only one ni mtu ambaye day one wakati mzee yuko sakaratul maut, kuna jambo moja lilifanya ambalo Mwenyezi Mungu atamlipa.
Kwa maana ya kwamba mzabuni wa Simba Sports, mzabuni wa jezi.
Yes, of course. Yeah, ali play part kwa namna yake, kwa sababu hata yeye mwenyewe kadhia hii imeshawahi kumpata baada ya kufiwa na mzazi wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi alikuwa ana yes, wakati hata pale ambapo unapoenda kuna nini akawa ananishauri da bwana hivi hivi hivi.
Anafahamu.
Kwa hiyo naye namshukuru sana. In short ni washukuru wa Tanzania wote na watu wa nje ya Tanzania. Kwa sababu gani? Mpaka nafika kule nikawa nasema bwana mzee wa saluti, mtu wa watu, kwa sababu nilivyoposti mtandao wangu wa kijamii, nimefiwa, naondoka, naenda nyumbani Kigoma kumzika mzee nini, pale chini nikaweka namba za simu. Kwa hiyo simu zilikuwa kwanza zinaingia kwa kufatana, watu kunipa pole, wengine message. Alafu kingine ambacho nilikwambia kilinipa faraja mno ni kuona mtu ambaye yuko mikoani, hamjawahi kuonana naye wala hamjawahi kukutana sehemu yoyote, unakuta huyu kachangia, huyu kachangia, huyu kachangia. Na nilipopata faraja zaidi ni baada ya kufika eneo la tukio la msiba, kuna wanasimba wakaja ile kusaidia harakati mbalimbali za pale msibani, sijui maturubali kusafisha nini nini hivyo. Yani maisha ya, unajua maisha ya kwetu mikoani tunaishi ki socialization. Mfano mimi nilipofika nikaanza kuuliza, kwa hiyo kuchimba kaburi bei gani? Wakawa wananishangaa, hii wewe sisi huku hatuna mifumo ya hivyo ya yani kisocialization kijamaa, yani kwamba umepata msiba, huyu ana jembe nini nini, twende, huyu mwingine mwenye maturubali twende, vipaza sauti nini.
Hivyo vitu havipo. Watu wanaishi kijamaa.
Sasa na mimi mzee alikuwa ni mtu maarufu sana. Ukifika Kigoma sehemu moja inaitwa Ujiji, kuna gari fulani zimeandikwa Babu Kaya. Ukiuliza tu Babu Kaya ni nani au Bakari Kakayo baba yake na mzee wa saluti, popote utapelekwa. Kwa hiyo ni mtu alikuwa maarufu. Kwa hiyo msiba ulikuwa na watu wengi, lakini kwa wingi wa watu na wingi wa watu ambao wali contribute walisababisha mimi ile shughuli yote kidogo, alhamdulillah, nasema sikuadhirika, kila kitu kilienda sahihi, sawa sawia. Kwa hiyo ni washukuru wote ndugu jamaa na marafiki. Yes.
Sawa, kabla hatujahama kutoka kwenye hilo la mzee, kwa kumalizia, tunasema shabiki mara nyingi ni mtu ambaye anategemewa sana na timu upande wa hamasa na kuhakikisha kwamba, yani kwa maana kwamba shabiki yeye ndiye faraja ya timu. Panapokuwa na majonzi, shabiki inabidi ajitokeze kuwapa wachezaji, viongozi na timu yake faraja. Ukiachana na wewe kuwa shabiki, ni faida gani nyingine ambayo sasa unaweza ukamwambia mtazamaji na hata mashabiki wengine ambao wewe sasa unawaambia kwamba hii ndiyo faida ambayo nimeiona ya mimi kuwa shabiki? Kwa hiyo kwamba hata mashabiki wengine wasije wakajiona kama wanafanya kazi bure.
Yes, of course. Unajua hili umekuja kwenye neno mtambuka kabisa na nitaongea kwa makini sana kila mtu anielewe. Kuna mwana rais mmoja wa China alikuwa anaitwa Mao Zedong au Mao Zedong. Alitoa scenario yake moja inasema, give a man fish, you feed him for today. Teach a man how to fish, you feed him for the life. Kwamba kwa maana kwamba ukimpa mtu samaki hujamsaidia. Yes. Lakini ukimfundisha jinsi gani ya kuvua samaki utakuwa umemsaidia maisha mazima. Nakuja sasa kwenye mchakato wa swali lako ulioniuliza. Asilimia kubwa sisi hatuamini kwenye process, hatuamini kwenye mchakato. Yaani washabiki wengi hatuamini kwenye mchakato, tunaamini kwenye result orientation. Yaani mtu anakuja tu anataka matokeo kabla ya mchakato, ile process. Mfano, Nakuja kwenye swali lako, maana waga sana mimi napenda naanza chini mpaka nafika. Mfano binafsi katika kushabikia mambo ya mipira, baada ya kumaliza masomo, manake masomo yalikuwa yananibana, nikasema nikimaliza nitakuwa Bennett na mambo ya mipira na maisha yangu kwa ujumla. Baada ya hapo kuna kitu sasa kinaitwa mchakato. Mchakato ni nini? Nilianza hivyo kwa kuanza pale nje shamba la bibi, mtu anataka kuingia, brother, naomba nishike mkono tuingie. Tunaingia mchakato. Baadaye nikawa na mfumo wa kulipia kiingilio cha mzunguko. Hivyo hivyo imeenda mchakato hiyo. Nimetoka mzunguko tukaenda mfumo wa kuzamia. Unaujua kuzamia we? Yaani upo mzunguko, unataka kuingia VIP, unasema ngoja nikae pale mlangoni pale. Haya, niongee na wale wanaolinda linda. Unatia huruma. Wakati mwingine, bwana niachie ndio. Una?
Unapita.
Kwa hiyo nimetoka kwenye jambo la kusubiri nje kulipia, sasa naitafuta VIP hiyo. Nikapata tena uwezo wa kuingia VIP. Tap. Unaona mchakato jinsi unavyoenda, yani unatoka chini unaenda taratibu. VIP nikaweza ku maintain, na sasa hivi network connection ya watu mpaka naweza kupata hata hizi accreditation passes za kuingia nani uwanjani nini hivyo. Kwa hiyo huo ni mchakato. The same hata kwenye maisha ya kawaida. Mfano mimi napenda sana kuogelea. Nilikuwa napenda sana beach moja iko Mbezi Beach kule Salasala, inaitwa Jangwani Sea Breeze. Nilikuwa mfumo wa tunasema kuzamia. Yaani nataka kuingia, nampa kwa mfano rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Arafati, nampa nguo anaingia nazo. Sasa mimi tunaogelea tunaogelea tunazamia, alafu tunatokea kule kwenye michezo nini nini. Kwa sababu gani? Uwezo wangu ulikuwa bado haujafikia, lakini baadaye nikaweza kupata kiingilio, baadaye nikawa naweza kujimudu, naenda pia na usafiri wangu nini, unaona mchakato. Kwa hiyo tunakuja huko sisi mashabiki, kuna baadhi hawataki kwenda kwenye mfumo wa mchakato, wanataka kwenda kwenye matokeo tu. Yani ukiwa shabiki leo, kesho upate mafanikio tu, hapana. Lakini naweza kusema kwamba nembo ya hivi vilabu, hasa nikijizungumzia mimi Simba Sports Club, ni platform kubwa ambayo imenitangaza vema kimfumo wa dini, kisiasa, jamii na maisha yangu kwa ujumla ya kujitafutia kipato. Mfano, mtandao wangu wa kijamii pale ukisearch tu Mzee wa Salute, na posti mambo ya mipira, na posti na kazi zangu ambazo nazifanya kibaruani. Kwa hiyo kuna watu wakiona, huyu anajishughulisha na hivi, kupitia zile kazi wanaona, huyu ni mtu ambaye namjua, yuko kwenye mambo ya mipira, kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana hivyo, naweza nikampa kazi. Na sasa hivi nafanya kazi na watu mbalimbali, wakurugenzi. Kuna mkurugenzi anaitwa Zahra Michuzi, mkurugenzi wa Ifakara huko. Hatufahamiani, lakini tunapeana kazi. Mpaka juzi amekuja kuniona, nimefarijika sana. Taratibu taratibu, unaona. Kwa hiyo kuna mtu anataka apewe samaki, yani apewe tu hela, ukienda huku nini? Hapana, mimi hiyo hapana, mimi nataka ndoano ili nikavue samaki mwenyewe. Na bahati nzuri kupitia hivyo ni mambo matatu tu: heshimu watu vizuri, usimtukane mtu. Pia wanasema play fair, be positive, kuwa positive kwa chochote ambacho unachofanya. Na hivyo nimejitahidi mpaka ndio maana unakuta kuna watu wananiamini, kuna makampuni kibao yanawekeza kwangu yananiamini. Kwa hiyo niseme kwamba sijategemea Simba wanipe samaki, bali nimetegemea wanipe ndoano, ambao ndoano walionipa hawakupi kwa kusema ndoano hii hapa, wanakupa kwa kukufungulia njia, bwana, uwanja huu hapa, kutokana na kipawa ulichonacho hichi hapa, basi endeleza gurudumu. Kwa hiyo mambo mengine yanaenda hivyo taratibu taratibu. Ni kwa mfano kama miezi miwili iliyopita Simba walitangaza mkurugenzi wa washabiki na wanachama. Hilo nakupa exclusive ambao ulikuwa huifahamu. Katika uchaguzi wa Simba uliopita wa ujumbe wa bodi, mimi nilikuwa ni mmojawapo ambaye Nilipeleka fomu, kila kitu nikalipia, mwanasheria kila kitu, na karatasi yangu ikaenda hadi pale hadi kwenye panel, ila sikubahatikiwa kuingia kwenye wale macontesters. Yes, sema niko mbali, ningekuletea kabrasha zangu zote waga nazo kuwa nazo kama kumbukumbu. Lakini baadaye wakatangaza juzi kati mkurugenzi wa washabiki na wanachama. Nikatia nia, nikachukua, katika kuchukua tukaitwa kwenye interview. Sasa nikuchekeshe pale nilipofika, kwanza watu walishangaa. Bwana na wewe. Kwambia hii klabu yetu, alafu yani hawakuweza kujua kabisa kama yani na ithibati ya vigezo vya kuingia mle, lakini nao walifurahi. Kwa hiyo na mimi mwenyewe inanipa faraja kama klabu yangu pendwa, kama uwezo ninao na naweza naweza nikafanya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wategemee sana, waingie kwenye mfumo wa mchakato, baadaye ndiyo matokeo, na sio watake matokeo kwanza alafu ndiyo mchakato. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Sawa, tuhamie sasa kwenye mchezo wenu mliocheza nchini Libya dhidi ya Al Ahli Tripoli. Mchezo ambao dakika 90 zimetamatika, mmepata sare ama suruhu ya bila kufungana. Kwanza ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Tuanzie hapo.
Yes. Ni mchezo ambao kwanza nimeona mechi ambayo iliyovutia katika mzunguko wote huu, na bahati nzuri kwa kuwa hii wiki ndio kuwepo, mechi zote nimejaribu kuangalia. Nilikuwa na mdogo wangu hapo, kuna mechi fulani tunabadilisha tunaangalia, kuna mechi fulani tunabadilisha tunaangalia hivyo. Nikaona katika mechi zote hizi zilizovutia ni mechi mbili. Mechi ya kwanza iliyovutia ni ya Simba Sports Club vs Al Ahli Tripoli.
Kwa nini yani?
Alafu na mechi ya pili ilikuwa ni ya Al Ahli na Gor Mahia.
Kwa nini?
Sababu ni zifuatazo, hasa hii mechi ya kwanza iliyovutia. Mechi ili kuvutia, unaangalia kwanza watu wameitwa, wameitika. Ukiangalia uwanja kweli waliitwa kule na ukaitika. Ndio maana unaona mechi iliingiza takriban watu 50,000 na kama na 50,000 kama na 600 hivi kama sijakosea. Kwa hiyo hii inaonyesha washabiki wanaoingia uwanjani 50,000 sio mechi ya kitoto. Lakini tunaona watu ambao wapo kwenye ukanda wa wale ni UNAF Afrika, yes, wale na hisi ni UNAF kwa sababu tuna CECAFA, wale ni UNAF. Jinsi wanavyoshangilia kwao na mori ilivyokuwa kweli, unaona huu ni mchezo wa high heavy, yani tunasema heavyweight. Lakini ndani sasa kwenye pitch unavyouona mchezo jinsi ulivyokuwa una kasi kuanzia tu dakika ya kwanza ile shambulio ile la Joshua Mutale ile, unaona kabisa huu ni mchezo ambao ulikuwa ni wa hadhi ya juu kabisa. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba nimeona mchezo mkubwa mzuri uliovutia, japo kuna matukio ambayo yalikuwa hayavutii, yani sikuyapenda.
Mfano kama matukio gani?
Unajua unapocheza na Waarabu kuna matukio ambayo wanafanya ambayo si ya kuvutia. Cha kwanza, kwanza niwape kongole Azam TV production wanazofanya. Lakini jana ile walikuwa ni kama wanaomba feed. Yani kuomba feed ni kama kuna mzalishaji alafu wewe unafanya nini? Kama unanunua hivi, yani unaonyesha kupitia kwao. Ina maana chochote kinakuwa kwao. Cha kwanza feed yao ilikuwa sio nzuri. Kwa sababu gani? Wakionyesha tukio lolote la improper behavior, wanahamisha kamera, wanahamisha tukio. Mfano Shemalon Fondo nadhani alivyopiga sliding tackle ya kutoa mpira mpaka ukawa kona na watu ikaleta sintofahamu kwamba ni penalti nini. Pale pale walianza kurusha machupa. Walipoanza kurusha machupa, wale watu wa kamera wa kule sasa wakafanya nini? Wakaondoa, wakawa wanaonyesha mashabiki. Kama utakuwa ni una umakini zaidi, yani Hata wewe kama utakuwa ukiangalia utakuwa unasema mbona kidogo unaonyesha mashabiki, mbona kidogo unaonyesha mashabiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa hakivutii, hicho cha kwanza. Lakini cha pili, dunia tunasema ni utandawazi, globalization. Zamani ilikuwa kitu kukipata nini kinatumia wiki nini, lakini sasa hivi ni sekunde, ni ndani ya dakika tu umekipata. Tukaona matukio mbalimbali ya wachezaji wetu wakawa wanarushiwa machupa, mpaka kuna wakati mwingine mimi nikawa nafanya mawasiliano na watu wa kule, namwambia vipi jamani, mpo salama? Tupo salama, lakini bado hatujatoka ndani, tumeambiwa kwanza tusubiri watu wapungue. Kwa hiyo ina maana kuna kitu walikuwa wameshakuja na matokeo yao, lakini hayajatokea. Kwa hiyo zile hasira zile, unaona. Kwa hiyo ni kitu hivyo, ni vitu ambavyo sikuvipenda. Ila in short, kwa mpira uwanjani 100% nilifurahia, yani nilipenda zaidi.
Sawa, kipi ambacho kime kufanya ufurahie zaidi na kipi ambacho kimekufanya wewe upende zaidi na kwanza kwa ufupi sana matokeo ya sare umeridhika nayo?
Yes, nimeridhika nayo 80%.
Sawa. Sawa, kipi ambacho kimekufanya uridhike na matokeo ya sare ugenini wakati ni michuano ambayo ni knockout, wanasema kwamba ni mechi mbili tu, dakika 90 za kwanza, dakika 90 za pili, mmoja inabidi ayaage mashindano na mwingine ataendelea na safari. Kwa nini umefurahia matokeo ya sare?
Yes. Kwanza asilimia kubwa mimi maswali yangu waga navojibu waga naanzaga kwa from the grassroots, yani sianzagi tu na kwanza kukupa mifano ti mpaka nakuja kwenye point yenyewe. Tuliwahi kucheza na Nkana Red Devils. Tukaanza kwao Zambia. Kule Zambia kama unakumbuka tulitoka kwa kupoteza. Kama unakumbuka vizuri. Tulipoteza actually kwa goli 1-0 kama sijakosea. Kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha, lakini ni hivyo. Lakini baada ya pale tulifurahi mno. Kwa nini tulifurahi? Ndio sasa nakuja na swali lako. Ilikuwa hapa hatujafungwa, yani tumedraw. Kwa nini nimefurahi? Baada ya Nkana kudraw kule, tukasema tunakuja Benjamin William Mkapa. Kwa nini Benjamin William Mkapa? Tukawa tuna uhakika huu ni uwanja asilimia kubwa.
Kabla hatujaendelea mbali sana, kuna Kiswahili wanasema nisikukate kauli, kwa maana kwamba tutarejea hapo. Simba ambayo ilikwenda ikapoteza goli 1-0 ugenini dhidi ya Nkana Devils, kwa faida ya mtazamaji na shabiki wa mnyama na hata shabiki wa soka, ilikuwa inaundwa na wachezaji gani? Na tuangalie ambao wachache ambao wapo mpaka leo kikosini.
Yes, kwa kumbukumbu za kawaida kuna Aish Manula alikuwepo mpaka leo yupo.
Kwa kumbukumbu za kawaida. Alikuwa golini.
Kuna Shomari Kapombe alikuwepo mpaka leo yupo. Kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior alikuwepo na mpaka leo yupo. Kwa haraka haraka, kwa kikosi kile kilichocheza wakati ule, nadhani mpaka sasa ni wachezaji watatu tu ndio waliokuwepo.
Washambuliaji walikuwa wanaongozwa na nani?
Washambuliaji mbele kulikuwa kuna Medi Kagere, kulikuwa kuna John Bocco na pia kulikuwa kuna nadhani ni Chris Mugalu alikuwa bado hajaja, alikuwa ni Emmanuel Okwi kama sijakosea. Yes, ndio alikuwa washambuliaji hao. Midfield alikuwa ni Chama na Rally Bwalya.
Yaani tunauzungumzia msimu wa 2000 na ngapi?
Nkana tunazungumzia ni 2018 19.
Sawa.
Yes. Yeah, 18 19, yeah.
Eneo
Zana Kulibali ndio namba 2 alikuwa.
Zana Coulibaly.
Yeah, lakini nani wake alikuwa ni Kapombe. Kwa hiyo alikuwa namba 4 5 4 alikuwa Juuko Murshid, 5 alikuwa ni Segi Pascal Wawa. Kwa hiyo ukiangalia kikosi chote mpaka sasa hivi bila shaka wapo wachezaji watatu mpaka sasa hivi. Lakini ndio timu inayokuwa hivyo. Timu huwa haiwi moja milele. Kwa hiyo
Sawa, turejee sasa kwenye furaha yako ambayo ulifurahi ukasema tunasubiri kwa Mkapa.
yes. Kwa hiyo tukashangilia, tukajua mimi binafsi Nikajua kwamba kwa Benjamin Mkapa ni uwanja wangu mzuri sana wa kutengeneza matokeo mazuri
Atoke mtu kwa Mkapa kipindi
kutokana sio kipindi hicho mpaka hivi, kwa sababu asilimia kubwa Simba Sports Club bado ana rate nzuri sana ya uwanja wa Benjamin William Mkapa katika mashindano ya kimataifa, asilimia 98. Yeah, hizo mbili ndio maana naweka, sijaweza kuweka 100% kwa sababu kuna watu walishawahi kutibua shughuli yetu hapa ambao akiwepo ni Jwaneng Galaxy kama unakumbuka na UD Songo. Kwa hiyo ndio maana naweka 98%. Kwa hiyo walivyokuja hapa nadhani uliona kilichotokea. Yes, nacheza baadaye Walter Bwalya anatufunga, anaanza kwa kutufunga, tunarudisha. Mkude anafunga goli la kwanza 1-1. Baadaye bila shaka anashinda Meddie Kagere goli la kichwa ambayo Niyonzima alipiga foul kama sijakosea. La tatu anamalizia Clatous Chota Chama ambayo mpira ulipigwa na Hassan Dilunga 3-1, mechi ikawa imeisha hivyo. Kwa hiyo sasa nahusianisha na kwa nini nimefurahi, nahusianisha kwamba haya mashindano, Waswahili wanasema mbwa mkali kwako, haya mashindano kwa nyumbani na uhakika zaidi nitafanya vizuri, kwa sababu haya mashindano scenario kubwa, mtu ambaye anayecheza nyumbani ndio anayopewa profile kubwa sana, yeah, yani asilimia nyingi. Kwa hiyo tutajaribu na itawezekana.
Sasa huko tutakwenda, sikuzuii, huko tutakwenda. Yes. Kwanza tubakie hapo. Umesema nyumbani ndiko sehemu ambayo, ama wanasema kuna Kiswahili, Viswahili viko vingi, unaweza kusema mcheza kwao utuzwa, yes. Nyumbani ndio sehemu ya kutamba. Yeah. Pia unaweza kusema hakuna sehemu ya kujivunia zaidi ya nyumbani. Wao Al Ahli Tripoli walikuwa wapi?
Kwangu mimi niliona walijaribu kufanya kila kitu ambacho kinachowezekana, ila kwao, kwa mimi binafsi niliona walikwama sehemu moja, ni kwamba mpinzani waliokuwa wanacheza naye ni mpinzani mwenye uzoefu na mashindano haya.
Kwa maana ya mnyama.
Yes. Kwa hiyo sasa yeye asilimia kubwa akawa ameweka overconfidence kutokana na timu yake bado. Unajua Al Ahly na Simba Sports Club kwa sasa hivi, Al Ahli Tripoli inamaanisha na Simba Sports Club wote ni kama wanafanya revamping, yani wanatengeneza kikosi. Yes, of course. Ndio maana umeona Al Ahli Tripoli sasa hivi wanafanya usajili a lot of money, mtu anasajiliwa bilioni 4 yule Mabululu, sio jambo la kubeza. Kwa hiyo Al Ahly ya Tripoli ya miaka mitatu na hii ni tofauti. Ndio maana hata Simba ya miaka mitatu na hii ambao wakati wote ambao nilikuwa nawaambia Simba ambao iliingia katika mfumo ile wa trade cycle kama nilivyokuambia. Katika trade cycle tulitoka kwa mbona Kisugu sijamuona, kwa sababu Mwalimu Yanga na Kisugu ni watu ambao wako yani close sana yani.
Ni watu marafiki wa karibu.
Yes, of course. Na hata bahati nzuri ni Mwalimu Yanga alipopata tu taarifa kupitia mtandao moja kwa moja, yani kuachana na mchango huo kwenye group, moja kwa moja akatuma rambirambi yake akaposti pale, sema da, mshabiki wangu sana, na kweli kabisa alikuwa ni mshabiki wake mkubwa, na yani alikuwa anavutia, yani sinaona hata mimi alikuwa yani kwamba lakini yeye Mwalimu Yanga akiwa na Kisugu akiwa pamoja tu, yani yeye alikuwa anafanya nini, anaburudika sana na enjoy jinsi wanapocharulana nini hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini kipekee zaidi makundi mbalimbali. Sunderland the only one ni mtu ambaye day one wakati mzee yuko sakaratul maut, kuna jambo moja lilifanya ambalo Mwenyezi Mungu atamlipa.
Kwa maana ya kwamba mzabuni wa Simba Sports, mzabuni wa jezi.
Yes, of course. Yeah, ali play part kwa namna yake, kwa sababu hata yeye mwenyewe kadhia hii imeshawahi kumpata baada ya kufiwa na mzazi wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi alikuwa ana Yes, wakati hata pale ambapo napoenda kuna nini akawa ananishauri da bwana hivi hivi hivi.
Anafahamu.
Kwa hiyo naye namshukuru sana. In short ni washukuru wa Tanzania wote na watu wa nje ya Tanzania. Kwa sababu gani? Mpaka nafika kule nikawa nasema Bwana mzee wa saluti, mtu wa watu, kwa sababu nilivyoposti mtandao wangu wa kijamii, nimefiwa, naondoka, naenda nyumbani Kigoma kumzika mzee nini, pale chini nikaweka namba za simu.
Niandikie kwenye comment hapo. Niandikie kwenye comment hapo chini kwa wewe unavyoona kwamba huyu Joshua Mutale unamtazama kwa sasa, anasakata kabumbu kwenye kikosi cha mnyama, ndio yule ambaye alikuwa anatajwa SGR, alibatizwa jina la SGR. Umeshakata matumaini ama matumaini yako bado, na unaamini kwamba ukimtazama huyu ndiye atakayetupeleka katika nchi ya ahadi, ile nchi inayotajwa nchi ya maziwa na asali? Simba iko kwenye process za kutengeneza kikosi, kwa maana ya kwamba imefanyika reshuffle ya kikosi kizima, na unaona kuna vijana wengi sana, maingizo mapya. Timu nzuri sana kwa flow yake, namna inavyocheza chini ya mwalimu mwenye uzoefu na soka la Afrika, kijana kocha Fadlu Davids, raia wa South Africa. Mimi nimekuwa naye hapa shabiki na mwanachama wa kikosi cha mnyama Wanalunya Simba Sports Club, mzee wa saluti. Umemzungumza, umemsikiliza akizungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na kikosi chake. Ilibidi nifunge safari mpaka nyumbani kwake Tabata, ambako tumeweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, na umesikiliza wito wake kwa mashabiki mjitokeze, na imetajwa mapema, kumbe kiingilio ni shilingi 3,000 kianzio, buku tatu tu kwenda kumuua Mwarabu, ukajaza ukumbi kama jinsi ambavyo wao wamejaza kwenye uwanja wao wa Tripoli pale Libya. Mimi ni kuache uendelee kufurahia sikukuu hii, ni maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu wa madhehebu ama niseme kwa waumini wa madhehebu ya Kiislamu. Kwa upande wa watu wengine pia nadhani tumeona hali ya utulivu sana kwenye mji leo, itakuwa imepelekewa na sikukuu hii. Unaona hata barabarani foleni zimepungua, lakini hata zile rabsha za hapa na pale, foleni na nini masuala mengine yamepungua. Ukiachana ile imechagizwa na hali nzuri sana ya hewa. Kuna mvua fulani ambayo imekuwa inakuja alafu inakata, inakuja alafu inakata, manake hali ni nzuri sana. Sasa sisi tumekuja kukuongezea, tumekuletea kwa sasa. Kama umepumzika, utazame mazungumzo yetu na mzee wa Saruti. Ameelezea kuanzia scenario aliyopitia baada ya kumpoteza babake mzazi. Pole, shukrani zake amezitoa kwa wadau wa soka, amewataja hapa. Wewe shabiki ambaye umehusika kwa namna moja ama nyingine, tuandikie hapo chini ujumbe wako. Hii ni Kajenjere TV. Kama utakuwa bado huja subscribe, mimi nakukumbusha ili uweze kupata updates muhimu sana ambazo zinaendelea kwa sasa na uendelee kujionea vipindi bora. Subscribe channel hii ya Kajenjere. Mimi naitwa Rashid Kasim, mtu ambaye ametufanya tuonekane kwa namna ambavyo unatutazama wewe ni nyuma ya kamera anaitwa Edson Lweikiza. Nilikuwepo naye hapa mzee wa saluti, na kama nilivyojitambulisha naitwa Rashid Kasim. Mimi nakuacha kwa sasa, uendelee kututazama mpaka wakati mwingine tena.